E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Sarah ameprune akaunti yake, ameondoa picha alikuwa ameposti picha kama sita kwenye akaunti yake Instagram. Unaona zote kaziondoa, kabakiza picha ambazo ni ameziposti hivi karibuni tu ambazo yupo katika mwonekano fulani hivi wa photoshoot. Zile ambazo zilikuwa sio za photoshoot zote ameweza kuziondoa. Nadhani Sarah pia anasoma sana komenti za waja kwa sababu komenti nyingi walikuwa wanasema kwamba Sarah, ondoa picha ambazo haujafanyiwa editing, ondoa ubakize hizi zenye editing tu. Unaona bwana, na Sarah naona naye amefanya hivyo, so manake nadhani amesikiliza ushauri wa watu kwamba bwana anatakiwa aondoe picha zote ambazo hajafanyiwa editing, aanze kuposti picha ambazo kafanyiwa editing tu. Do, hapo mbona ni hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Na Sarah amefanya hivyo. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta kuna picha nyingi kaziondoa na amebakiza picha tano tu. Unaona bwana, kaondoa picha kama sio sita, tano pia kaweza kuziondoa. Kwa hiyo kabakiza picha ambazo kaziposti leo, picha hizi mbili katika mwonekano fulani hivi wa kueditiwa safi. Kabakiza na video moja ambayo yuko kwenye Snap na video nyingine nadhani hapa alikuwa anatangaza nywele. Unaona bwana ambako hizi ni nywele kutoka kwa Raya the Boss. Kwa hivyo ndo amebakiza hizo, unaona bwana, na alipokuwa ameitwa kwenda kufanya interview Mashamsham, so ile cover ndo kaibakiza, zingine zote kaweza kuziondoa. Watu wanasema kwamba Sarah posti picha ambazo zimeeditiwa tu, usiposti picha ambazo hazijaeditiwa. Watu wanasema kwamba humu ni Insta, hakuna mtu anaposti picha bila kuediti. So na wewe tembea na upepo mama la mama, tunyoshe mpaka tunyoke, kwamba bwana humu ni Insta, hakuna mtu ambaye anaposti picha bila kuedit. Kwa hivyo maana yake Sarah naye amesikia ushauri wa wajumbe wake, ameamua naye kufanya hivyo, akapruni picha zote, kabakiza picha ambazo kajiedit tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Beauty with the brain, honesty, royal and pure heart. May God bless you full. May God bless you full of success. God's time. Yakaja akasema pia kwamba we dada umejua kunizoom aisee. Da. Yakaja akasema kwamba piga kelele kwa Sarah yake wewe. Yakaja akasema kwamba nenda kamwambie. Anasema kwamba malizieni sasa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba yani Diamond akikupiga hata kofi hiyo fursa itumie vizuri, yani itumie positive. Ukileta maneno ya hovyo hovyo unapoteana au ujuaji. Huyu akaja akasema go Sarah. Yakaja akasema kweli kabisa Diamond ni njia ya mafanikio, kwa sababu kwamba kabisa muhimu tu ujue kuitumia vizuri. Yakaja akasema inauma sana isee, nimelia sana. Yakaja akasema kisa nini mzee? Kwa sababu kwamba sawa Sarah, nimeshakubali kweli ulikuwa mzuri. Kwa sababu kwamba yani hivi ndivyo ambavyo alikuwa mwaka 2007. Ndiyo kiasi Diamond Platnumz alichanganyikiwa. Kwa sababu kwamba uzuri kwenye interview zako unajibu kwa kuangalia neno lako lisilete shida na taharuki. Una akili na hekima, unaonekana wa uswahilini, lakini pati zote unacheza kishua, pia unacheza wakati wa bwana Diamond Platnumz karudisha fadhila. Umependeza na hutajiachia tena sababu unaangaliwa na kila mtu, japo umaarufu pia una tabu zake. Kwa sababu kwamba ila kweli bwana Monde alikuwa na haki ya kulia aisee, ila sasa hapo ni mshangazi upo hivyo. Kipindi hicho je, kipindi huko mbichi ulikuwaje? Anasema kwamba saruti kwako aisee. Kwa sababu kwamba na wala sio shangazi, miaka 33 mdada tu huyu. Kwa sababu kwamba wifi yetu umeanza kuja mjini. Kwa sababu kwamba nimependa sana hana papala, miaka yote yupo kimya, tungekuwa sie wengine sasa do. Yakaja akasema mpiga picha umetumia viungo gani kupiga picha, au nazi tu, au nazi tu ila kwanza. Kasa kwamba dunia sasa imemjua Sarah, wakamwambie mimi nimependa sana maana Hujawahi tumia jina la Diamond Platnumz kutrendi katika miaka 15 iliyopita. Hii imetokea sasa hivi sababu uliitwa pale jukwani. Endelea kuwa na hekima na upole wako, na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Naamini huu ndo wakati wako. Yatasemwa mengi, jifunze kutosema comment, jifunze kutosoma comment, maana kila mwanadamu ana ushabiki wake. Ikija kwa wanawake wa Diamond Platnumz waliopita na huyu wa sasa, utakutana na vitimbwi na matusi juu bila kosa lolote, ili tu kwamba ili tu wakuondoe katika game, na hata Diamond akitaka mrudiane, ni mapenzi yenu, sio shida zako. Yakaja akasema best comment ever, nimependa pia mstaarabu na hasijibu comment. Kwa sababu kwamba Sara naomba pini hii comment, it's very touching. Kwa sababu kwamba da Farida da anasema mtu maarufu wa maana kabisa. Yakaja akasema mtu mbadi huyo. Kwa sababu kwamba huyu dada anaongeaga vizuri sana, Sara wakamwambie. Kwa sababu kwamba hivi ndivyo natakiwa uishi, achana na wenye maneno mengi. Kwa sababu kwamba mashara mrembo wetu ifi yetu wa taifa tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba ukieditiwa editiwa kama shogangu Sara pambe tu. Yakasema kwamba tumia fursa mami, usilale kizembe. Kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana, huyu ndio Sara wa Sara wanayemtaka waje. Yakasema kwamba na kuna mtu anasema wewe ni bibi, kwa sababu kwamba all the time my namesake Sara. Sasa kwamba go go go, mwaka huu ndo una kwamba mwaka huu ndo mwaka wako. Yakaja akasema kumekucha Sara. Yakasema kwamba we love you Sara. Yakaja akasema kwamba du toto badi imefanana kweli macho na Zuchu. Yakaja akasema komesha Sara, azidi kuwakilisha vizuri kila Sara. Yakaja akasema kwamba tuko na wewe mpaka Zuchu aona. Huyu akaja akasema kwamba nasikia sasa hivi hata mpenzi wako kabla haujapanda jukwani kwa kuitwa na Diamond Platnumz SMS haujibu na calls haupokei tena, unajiona ushakuwa star. Ndio mwanetu yupo hapa kwamba ndo mwanetu haya poa star.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.